Kamwe hautolala na kuamka ukiwa na mafanikio makubwa. Mafanikio ni hatua, mafanikio ni uvumilivu. Leo tutakwenda kuangalia mambo 10 ya kuzingatia kama kweli wewe unataka kuyapata mafanikio. Kumbuka, kama si mvumilivu, kama hautengi muda kwa ajili ya kuandaa mafanikio, huwezi kulala na kuamka ukiwa na mafanikio makubwa. Kitu cha kwanza cha kuzingatia ni lazima ushinde hofu na wasiwasi ulionayo kuhusu mafanikio makubwa. Watu wengi tumekuwa tukiona labda watu wana magorofa, wana kampuni kubwa, tunakuwa na wasiwasi, tunakuwa hatujiamini, tunasema yani hatuwezi na sisi kuwa na magorofa, hatuwezi kuwa na mijengo mikubwa, hatuwezi kuwa na mafanikio makubwa, hatuwezi kumiliki kampuni kubwa, kitu ambacho si cha kweli. Ukiondoa hofu na wasiwasi ulionao, hata wewe unaweza kumiliki migorofa mikubwa, ukafungua kampuni kubwa ambayo utawaacha watu midomo wazi. Ondoa hofu na wasiwasi ulionao ili uweze kufikia mafanikio. Kitu cha pili cha kuzingatia, boresha kazi na ujuzi wako. Maybe ni mfanyabiashara, maybe ni mtumishi wa serikali, maybe ni mfanyakazi wa kampuni fulani. Hakikisha unaboresha ujuzi wako kila kukicha. Kumbuka dunia inabadilika. Jisomee majarida, tafuta elimu mbalimbali zinazohusiana na taaluma unayofanya au kazi unayofanya ili uendelee kuwa bora. Kumbuka kadri unavyoendelea kuwa bora au unavyoendelea kujiboresha, ndivyo thamani yako inazidi kuongezeka siku baada ya siku. So hakikisha unajinoa. Usikae tu elimu ya miaka 80 uendelee kuitumia hiyo hiyo, hapo utafeli. Hebu jaribu kujiupdate. Kumbuka hata application kwenye kompyuta, kwenye simu, muda mwingi zina jiupdate. So hakikisha unaona jiupdate kwa kusoma vitabu na makala mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Kitu cha tatu cha kuzingatia, hakikisha unaamka mapema. Sio unalala mpaka tongo tongo anataka kuzuia macho. Halo, kama unalala sana kwa siku, labda unasema unalala masaa 10, masaa 8, kufanikiwa kwako itakuwa ni vigumu. Amka mapema. Amka mapema kulingana na ratiba yako ya siku. Kuna wale labda ambao wanakesha. Sawa, unakesha, ukishatoka kazini, lala wastani wa masaa 4 hadi 5. Huna sababu ya kulala masaa 8, masaa 10 ya kazi gani yote hayo? Masaa 4 au 5 yanatosha tu. Usilale sana. Kumbuka ukilala sana unakuwa unakaribisha uvivu, na uvivu ndio chanzo cha kufeli. Kitu cha nne cha kuzingatia, fanya mazoezi. Mazoezi yatawezesha mwili wako uwe imara, uweze kupambana na magonjwa mbalimbali. So unapofanya mazoezi mwili wako unakuwa imara, magonjwa madogo madogo haya hayataweza kukusumbua. Usipofanya mazoezi unaweza kushangaa kitambi kinafika huko. Lakini kama unafanya mazoezi mwili wako unakuwa safi, hivyo unaendelea kupambania mafanikio yako. Kitu cha tano, jitahidi kuweka malengo. Watu wengi wamekuwa wakiishi bila malengo, na kuishi bila malengo ni kosa kubwa, kwa sababu kama utaishi bila malengo itakuwa ni vigumu sana kuyafikia mafanikio. Chukua mfano, wewe ni pilot, unatoka Tanzania, unapaa angani, hujui unaelekea wapi, hujui direction gani uende, hujui uende kutua wapi au nini. Utapotea angani, ndio itakuwa mwisho wako. Kitu cha sita, kuwa mwepesi wa kutenda. Unapoona jambo lenye tija, jambo lenye faida, usisite kuchukua hatua. Chukua hatua mara moja kulitekeleza, kwa sababu hilo ndilo litaweza kuinua kutoka level moja kwenda level nyingine. Kitu cha saba cha kuzingatia ili uweze kuyafikia mafanikio makubwa, acha tabia mbaya, tabia ya uasherati, tabia zote ambazo unaona kabisa zinamchukiza Mungu au zinawachukiza wenzako, hizo achana nazo. Ukiendelea kuzishikilia, hizo ndizo zitakushikilia ili usiweze kuyafikia mafanikio unayohitaji. Acha tabia mbaya ili uweze kuyafikia mafanikio makubwa. Zile zote tabia ambazo unaona zinamchukiza Mwenyezi Mungu au zinamchukiza rafiki yako, achana nazo. Zingatia, muda ni mali. Muda wako utumie vizuri leo ili usije kukuachia majuto kesho au kesho kutwa. Wengi tumekuwa tunatumia muda wetu vibaya, tumekuwa tukitumia muda wetu kwa mambo yasiyokuwa na tija.
Pindi tunapofikia labda umri fulani tunaanza kuwa na majuto. Kipindi nilipokuwa kijana ningefanya hiki, ningefanya hiki. Kitu ambacho kishapotea na huwezi kukirudisha. So ukiwa kijana au huu wakati ulionao, utumie vizuri. Utumie kufanya uwekezaji, kama ni kupanda miti, kama ni kufanya biashara, kama ni kuanzisha kampuni, kama ni kufanya jambo lolote lile, lianzishe sasa. Usingoje mpaka labda uzeeke ndio uanze kufanya uwekezaji. Hapo utakuwa umefeli na utaanza kuhangaika sana, utaanza kuteseka. Kipindi hicho utakuwa hauna nguvu. Hauna nguvu, halafu na hela zinakuwa zinakusumbua, zinakupiga chenga. So hakikisha unachukua hatua leo ili usijutie muda wako huko mbeleni. Kitu cha tisa cha kuzingatia, ishi vizuri na watu. Mafanikio ni watu. Kama unaishi vibaya na watu, huwezi kupata mafanikio. Jirani zako ishi nao vizuri, lakini pia wale mnaofanya nao kazi ishi nao vizuri. Watu wote ishi nao vizuri. Huna sababu ya kuweka vinyongo na mtu yote ule. Kumbuka hapa duniani tunapita tu, so huna sababu ya kuweka kinyongo na mtu yote ule. Waliokosea wasamehe, uliowakosea ombe msamaha, mmalize migogoro ili uweze kuishi na watu vizuri. Kitu cha 10 cha kuzingatia, usijenge urafiki na watu ambao wameshakata tamaa. Ukijenga urafiki na watu ambao wameshakata tamaa, hawatakushauri mambo mazuri, mipango yote ile utakayowapa wenyewe watakuvunja moyo na kukukatisha tamaa. So hakikisha unaweka urafiki au unaweka karibu na wale watu ambao wana kiu ya kufanikiwa, wenye ndoto za kufanikiwa, wenye ndoto za kuwa na mafanikio makubwa. Usiweke urafiki na watu ambao wameshakata tamaa. Hao hawafikiri chochote kile kuhusu mafanikio.